Hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good. And I thank God for that. And I hope you are also good wherever you are, guys. I love you so much. If you are a returning subscriber, feel much welcome. If you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly consider subscribing. Guys, I don't take it for granted. I love you so much. And today I want to analyze something about this, the so-called Bibi ya Ndolo. Ah, sio Bibi ya Ndolo, Bibi ya Tom. Sorry guys. And so guys, nikiangalia comment section, cause for me comment section huwa inaniguide sana sana sana. Nikiangalia comment section kwa Senior Dave, watu wengi wanasema huyu mwanamke asisaidiwe. And even me the previous video, wakati nilimuona nilikuwa on that side ya asisaidiwe. Cause sisi binadamu tukiangalia tunaona umbaya ya Tom. Ndio tunaona na ndio tunaleta hapa. But after Senior Dave ameingia kwa simu yake, nimekuja kuunderstand 1 2 3. And let me tell you guys, women, tujifunze kujitafutia. Leo hii huyo bwanako anaweza kufa, utafanya nini? Sababu nikiangalia huyo mwanamke ni kama ameweka life yake yote kwa bwanake. And let me tell you guys, Mungu akiangalia aone kuwa unapenda, una trust bwanako sana kumuliko, ama kama bwana una trust bibi yako sana kumuliko, Mungu huwa ana eliminate huyo mtu. Mungu huwa anachukua huyo mtu ndio uachwe, ujue kuwa ni Mungu alikuwa anakusaidia, sio huyo mwanaume. So huyu mwanamke anasema ameshikwa na the spirit of death, ameshikwa na spirit ya kutaka kujiua, na bado anaonekana anatafuta bwanake, na ndio maidi yake imfikishe kwa kujiua ni stress yenye amepewa na huyu mwanaume. Kwa nini huyu mwanamke asipate mtu wa kumuongelesha? At least amuonyeshe kuna another life after leaving the husband. Amuonyeshe kuna another life unaweza ishi bila kutegemea huyu mwanaume. Sababu huyu ni mtu anaonekana haezi acha huyu mwanaume. Sijui alilogwa, akarogwa, akaekwa ni kumpenda sana, sababu Tom ni mtu anatumia uchawi. Na Tom, kulingana na the story zenye zinapatikana kwa hii simu, Tom atamaliziwa na uchawi kabisa. Anaweza fikiria anapigania life yake, lakini ni venye anamaliza life yake. So for me, I would choose huyu mwanamke aweze kusaidiwa, aweze kusaidia watoto. Sababu ukiona mwanamke amefika ni kwa kufikiria kujiua, si rahisi watu wangu. It's not easy. So let us not revenge umbaya na umbaya. Hata Mungu mwenyewe anatafutanga. Tulisema Mungu anapenda sana wale wenye dhambi, na ndio maana alitumana ile punda iende ifunguliwe, na wale walikuwa wametumwa wakaambiwa, mkiulizwa ni nani, semeni ni mimi Yesu Kristo, sababu alikuwa anataka irudi kwake. So that means Mungu anatafutanga wale ambao waliopotea, anawarudisha kwake. Yesterday I used the verse of the prodigal son. Wakati the prodigal son alirudi kwa babake, tunaona akichinjiwa, akifurahiwa, malaika juu akifurahia, sababu mwenye alikuwa amepotea amerudi. Kitu ingine tunaambiangwa, you might be having 9 shillings, lakini you have to look for that one bob yenye imebaki ndio iitwe 10. Are you getting me guys? So for me, I would prefer huyu mwanamke kama anaweza pata kwanza place aombewe, ile spirit muishe, na kama huyu mwanamke amepitiziwa mauchawi guys, mjue hivyo. Ile kifo yake ilikuwa inaonekana, ujue ilikuwa uchawi, alikuwa amefichwa kwa zile vioo.
Huyu mwanamke pia, sababu ya zile mambo Tom anafanya, sababu ya ile mambo Tom anafuatiana na hawa wachawi, wanaweza mrushia the spirit ya kujiua ndio waweze kupata ile sacrifice. Are you getting me, guys? So wakati tunajaribu kuangalia na kurevenge kitu, pia tuangalie on a positive way. Si furaha yetu sababu Tom alikosea, huyu mwanamke tumuachilie ateseke. So for me, Senior Dave, if it is possible, saidia huyo mwanamke vyenye kwanza anaweza jisaidia ye mwenyewe, vyenye kwanza anaweza patana na pasta aombewe, sababu I'm sure that is spirit inaweza kuwa ni spirit ya kurushiwa. Watu huwa wanarushiwa spirit mingi sana bila kujua. Hii shida yote wako nayo inaweza kuwa sio shida ya kawaida, ni bwanake ameitafuta kutoka kwa mauchawi. Sababu when I look at this lady, anajaribu juu chini venye mboma yake itasimama, lakini ile kinyangalika ako nayo inapenda uchawi kama kitu ingine. And something that I've also learned from this, Jonathan anaweza kuwa behind Tom kukidnapiwa. Remember, they needed the sacrifice so that Jonathan anaweza pandishwa cheo. Na ujue sacrifice yao walikuwa wana target Freddy ama Jeremy, but imeshindikana. Na kwa nini watu msijiulize, mbona immediately after Freddy na Jeremy wamepotea, Tom amepotea? Na mkisikiza the chat, it like Jonathan anafurahia kupotea kwa Tom. So these are two people who have been claiming to be friends, but they are not friends. Kuna wanakulana wao wenyewe, wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Ndio mtu akiambiwa aachane na marafiki, unajua unaambiwa nini. Are you getting me, guys? So kwanza Senior Dave, hacha tukubali tu asaidie huyu mwanamke kwanza. At least huyu mwanamke aweze kujisimamisha. It better hata ile time Tom atakuja kupatikana, akute bibi yake alisaidiwa na yule mwenye alikuwa anaona akiwa adui yake. Hapo itakuwa either achoose kubadilika ama atusi Senior Dave ama aendelee kufanya hiyo umbaya yake, lakini Mungu atakuwa amebariki Senior Dave. So Senior Dave, I would urge you, help this lady venye anaweza jisimamisha yeye mwenyewe for now, ndio alee hao watoto na achunge hao watoto. Ukisikia utaweza kufuatilia kesi ya Tom, me on my side, mahali imefika, siwezi sema usifuatilie, it's up to you. Sikiza dhamiri zako. Dhamiri inaongeanga ukweli. Dhamiri ya mtu inaongeanga ukweli. So it's up to Senior Dave ata decide, sababu once ukiona ameanza kunini kusanitize hiyo simu, it like ameplan kutafuta Tom. So sisi hata tukimwambia asimtafute, Senior Dave hawezi akatusikia. So ni amtafute. Sorry guys, amtafute na amtafute wisely. Na I expect vita ingine kutokea after amepata Tom. So when you are going to look for Tom, Senior Dave, go with those expectations. Lakini Mungu akulinde, akupiganie, haendelee kukubariki. Mimi mahali kesi imefika, I can say don't revenge. Umbaya na umbaya. Huyu ni mwanamke na tumesoma text zake na tumeona what is happening. So Senior Dave, saidia huyu mwanamke. Thank you guys. I love you so much. Nawapenda sana. Let us meet to the next video and kindly continue subscribing. Nimejua the viewers, I have so many viewers, but the subscribers are very few. Kwa nini uview na uje subscribe? Just subscribe. I love you so much, guys.
Bye, let us meet to the next video.